Liverpool wanapiga signing zingine moto moto, manake Liverpool next season ni kama wako serious mbaya sana. Unajua kocha Arne Slot sasa ni kama ameamua kutengeneza timu yake sasa, because hii timu ambayo ako nao sasa hivi ni timu ambayo ilitengenezwa na kujengwa na kocha aliyeondoka Jurgen Klopp. Kwa hivyo ameamua kutengeneza timu yake, manake mchezaji Florian Wirtz ameweza kuingia pale, yupo mchezaji kama Frimpong pia amedunda dunda pale. Sasa hivi stori za mchezaji Milos Kerkez pia zinazungumziwa sana. Yani sasa Liverpool Slot ameamua kuijenga kivyake, ni kama amekuwa serious mbaya sana huyo jamaa. Alafu kumbuka pia, unajua kuna kitu ambayo kidogo mimi najiuliza sana. Hii Liverpool kuna deal ambayo na feel kwamba wanaipiga chini ya maji, ndio haizungumziwi sana hii deal ya mchezaji anaitwa Isak, Alexander Isak tokea timu ya Newcastle United. Unajua nimecheki story fulani ambayo inazungumzia mchezaji Joao Pedro. Joao Pedro anachezea timu ya Brighton na anahusishwa kuweza kujiunga na timu ya Newcastle United. Kwa namna fulani, I just feel like kuna vile Newcastle wakimpata mchezaji Joao Pedro, basi huenda kwa namna fulani wakaweza kumwachilia mchezaji Isak. Ndio story hiyo haijazungumziwa popote, but na feel kama hii story inaweza kuwa Liverpool anazungumzia chini ya maji because wamekuwa wakimezea mate sana mchezaji anaitwa Isak. Kwa hivyo Liverpool nashuku sana namba 9 wa next season anaweza kuwa ni mchezaji huyu bila shaka yote anaitwa Isak. Alafu pia kumbuka kwamba mchezaji Dawizi huenda akaondoka Liverpool na amezoa mate na timu kadhaa.